Alhamdulillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inu bihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa fadhili zake tumekuwa Waislamu na kwa taufiki yake hapa leo tupo kwa ajili ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kwa ajili ya kumuadhimisha na kukumbushana kuzaliwa kwake na kukumbushana yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kwetu kutuletea ustaarabu. Ustaarabu katika maisha yetu yote tunayoishi na kutufundisha namna gani katika jamii yetu tutaweza kuishi maisha yatakayotupa furaha, maisha yatakayokuwa na mipaka ya ubinadamu. Kwa ujumla ametuletea ustaarabu na ubinadamu. Na ndio maana mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yametilia mkazo sana matangamano ya mtu na mtu, matangamano ya mtu na familia yake, matangamano ya mtu na jirani yake, matangamano ya mtu na ndugu yake. Umetufundisha mpaka hata mkubwa aishi vipi na mdogo, mdogo aishi vipi na mkubwa. Lakini pia Uislamu umeweka mipaka hata ya kiuongozi wa kifamilia. Nani ndani ya nyumba ndiye kiongozi wa kuwaongoza wenzake, hata kama ni mke na mume tu, lakini ni nani kiongozi pale? Hii manake ni kwamba watu wakiachwa tu faudha, basi hawawezi wakaishi vizuri. Kama itakuwa hakuna hukuk, haki ambazo zatakiwa zichungwe, ni wajibu wa kila mmoja kuzilinda na kuzichunga haki hizo, kiasi kila mtu anafanya litakalomdhihirikia tu, basi maisha yangekuwa mabaya sana. Nadhani tunafahamu maisha ya wanyama yalivyo, kuanzia wanyama pori mpaka tunaowachunga, yani tunawafuga. Wanyama pori, mwenye nguvu anamla asiye na nguvu, sio? Ukienda baharini unakutana na hayo hayo, mkubwa anamla mdogo, mpaka ikawa sasa ni methali ulimwengu wa samaki, mkubwa kumla mdogo. Ukija huku katika mifugo yetu, yule mbabe anampiga asiye na nguvu majipembe. Ukikuta kondoo anapigana vichwa kweli kweli.
Alhasil ni kwamba wanyama hawana mipaka. Mnyama akikuta shamba la mtu anakula tu, wala hakuna kumuuliza. Na ikitokea sasa kwamba wewe unamwadhibu mnyama, umemfunga, unamtandika kwa sababu kwa nini amekula shambani kwako, watu wote wataona kwamba una matatizo, unamwadhibu mnyama. Ndio maana akikamata ng'ombe shambani, atafutwa mwenye ng'ombe, bwana wewe lipa mahindi ya watu. Na ndio hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ufananishaji wake wale wa makafiri wale, katika kuieleza ile hali yao ilivyo mbaya, akasema inhum illa kal anami bal hum adall, hawakuwa wao ila ni kama wanyama. Achilia mbali kwamba kuwa kama wanyama, wao wana hali mbaya zaidi kuliko wanyama. Ni kama wanyama kwa sababu gani? Hawana sheria wanaoifuata, hawana mipaka wanaoijali. Lakini mwanadamu yeye ameletewa sheria, sheria ambayo ni rehma kwake, na ndio Mtume akaambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukupeleka e Muhammadi ila hali ya kuwa ni rehma kwa walimwengu. Na ndio pale akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuangalia haki ya mkubwa na mdogo akasema haqu kabiri al-ikhwa ka haqi alwalidi ala waladi, haki ya mkubwa wa ndugu ni kama haki ya mzazi. Yani haqu kabiru al-ikhwa ala saghirihim, haki ya mkubwa wa ndugu iliyo juu ya mdogo wao, ka haqi alwalidi ala waladi, ni kama haki ya mzazi iliyo juu ya mwanawe. Kwa maana mtoto wako unatakiwa umfanyeje? Unatakiwa umhurumie, unatakiwa ujali maslahi yake. Basi na mkubwa naye akikutana na mdogo yoyote atakiwa amhurumie, ajali maslahi yake, amtazame kama anavyomtazama mwanawe. Na ndio pengine akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha haki ya wote wawili kwamba kila mmoja ana haki, mkubwa ana haki, mdogo ana haki. Akasema laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwakkir kabirana, hayuko katika mwenendo wetu, hayuko katika njia yetu na utamaduni wetu yule ambaye hamhurumii mdogo wetu akamheshimu mkubwa wetu. Unaona hapa imewekwa mizani kote kote, mkubwa amhurumie mdogo, kama vile vile haqu kabiri al-ikhwa ala saghirihim ka haqqi alwalidi ala waladi. Lakini wewe mdogo sio uhurumiwe wewe tu, lakini adabu huna. Waweza ukenda ukamkuta mtu mzima tu ukamfanya lolote la ovyo, ukamfanya vitendo vya kifedhuli au ukamsemea maneno yasiyofaa, ambiwa hapana, na wewe naye umuheshimu mkubwa wetu. Huo ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia mtu na jirani yake, mtu na ndugu yake, Mtume anasemaje? Ithnani la yandhuru Allahu ilaihima yauma alqiyama qati'u rahimi wa jaru sui, watu wawili hata watazama Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, yule mwenye kukata udugu na jirani mwovu, mtu anaishi vibaya na majirani zake, asiyepatana na majirani zake, asiyewatenda wema majirani zake, kila siku hupeleka maudhi na madhara kwa majirani zake, huyo ambiwa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomtazama kwa jicho la rehma, maana hatomrehemu Mwenyezi Mungu mtu huyo. Unaona namna gani Uislamu unavyokwenda katika kutengeneza mambo yaende vizuri katika maisha. Uislamu unasemaje? Mtu namna gani aishi na jamii yake? Asema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika takun muslima, wapendelee watu unachojipendelea wewe utakuwa Muislamu. Maanake ni kwamba Wewe unapenda kufanyiwa mazuri, unapenda kuheshimiwa, hupendi kunyanyaswa, hupendi kudhalilishwa, basi na mwingine naye mpe heshima yake, mwingine naye mtekelezee haki zake, mwingine naye mtendee wema, mwingine naye usimuudhi, usimdhalilishe, usimnyanyase, vile vile usivyopenda kufanyiwa wewe. Tena angalia hii hadithi, anasema ahiba linasi, sio Waislamu tu, sio Waislamu tu, kila mtu, hata asiyekuwa Muislamu pia unaambiwa uishi naye vizuri. Hapa tunafundishwa matangamano, namna gani tuishi na jamii tunayoishi nayo katika miji yetu, katika nchi zetu, hata wanyama pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameamrisha tukae nao vizuri. Ittaqullaha fi hadhihi albahimati alajma, mcheni Mwenyezi Mungu katika hawa wanyama hawa wasioweza kusema hawa, mcheni Mwenyezi Mungu. Fakuluha saliha, waleni wale wanaofaa kuliwa. Warkabuha saliha, wapandeni wanaofaa kupandwa. Farkabuha saliha, wapandeni wanaofaa kupandwa. Wakuluha saliha, waleni wale wanaofaa kuliwa. Unakibebesha mzigo au unakikalia juu unakipanda, au wewe unakwenda kupanda mbuzi ndio usafiri wako. Farkabuha saliha, lakini nakula pia. Hata namna ya kumchinja pia yule mnyama umefundishwa umchinje vizuri, usimchinje vibaya baya. Asema waliyuhidda ahadukum shafaratahu waliyurih dhabihata, anoe mmoja wenu kisu chake na ampumzishe mnyama wake, ampe raha. Sio unamnyoa, unamchinja mnyama na kisu butu kichi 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 kichi, hukati tu mara moja akafa, wewe unamtesa tu. Ambao utafute kisu cha kukoa, ukikata tu mara moja umekata ile mishipa. Tumefundishwa tu pia mishipa ya kukata ambayo ukikata hiyo hachelewi kufa. Sio uchinje mbuzi uanze kuchinja huku nyuma au ng'ombe, ambao uanze hapa mbele, na penyewe pia uangalie kuna mishipa, uhakikishe kwamba vile ukianza kukata ile ngozi ukimaliza tu unakutana na mishipa hiyo, unaikata mara moja, inamwaga damu, anakufa. Ni namna Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja kutufundisha utu, alivyokuja kutufundisha ustaarabu. Kwa hakika Mtume ni rehma, vile akiambiwa ma arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukupeleka ila hali ya kuwa ni rehma kwa walimwengu. Hebu angalia namna gani walimwengu wote sisi ambao ni khulafaa, Mwenyezi Mungu akasema inni jailun fil ardi khalifa, mimi nitaweka ardhini khalifa, kiongozi ambaye yeye ataitawalia ardhi. Sisi ambao ni makhalifa ndio ambao tunafundishwa kila kitu tukae nacho vizuri, mpaka katika visa mbalimbali vya yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwagombea wanyama kwa wale wanaowamiliki. Mtume aliwahi kuzungumza na ngamia, ngamia ambaye alikuwa anamilikiwa na mtu aliyekuwa hampi chakula, ni kumfanyisha kazi tu, lakini hampi chakula akashiba na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na, kwa miujiza yake, ana uwezo wa kuzungumza na hata visivyosema. Akazungumza akasema na ngamia. Ngamia akamueleza, mtu wangu mimi huyu anayenimiliki ananitesa, ananifanya haya na haya. Yule bwana akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpe chakula huyu, sivyo muuze, muuze kwa watu wengine. Kama itakuwa wewe waona tabu kumlisha huyu ngamia wako, Basi mwachie. Funzo tunalipata kwamba kitu chochote kilicho chini yako una haki ya kukitenda wema. Wafuga kuku wewe, wale kuku watakiwa uwape chakula, sio uachie tu ndio wakatembea wakajitafutie. Wakifika huko wakichakura mahindi ya watu, wakienda wakila michele ya watu, wakifanyaje? Yatakiwa uwape chakula. Basi kama watoka wakenda tembea au hawatoki wako humo ndani, ambapo ndo vizuri, wasende haribu vitu vya watu, maana atakiwa tukae tuishi vizuri. Sasa kama kuku wako wewe anakwenda kwa jirani huko, anakwenda kumwaga uji wa watu, uji umepikwa watoto wanye, anakwenda kuingia pale jikoni anapindua sufuria, huone kama itakuwa umemtenda uovu jirani yako? Au anafika anakuta nafaka za watu zimeanikwa, zimewekwa labda kwenye sinia, kwenye ungo, juani zikauke. Kuku anakwenda anaruka pale, anadonoa donoa, kwa hofu anakuja mtu anaruka, anadondosha ule ungo, anaupindua juu chini, nafaka zote chini. Je, nani alosababisha kama si wewe? Lakini mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatutaka tuwekee utaratibu kila kitu. Kwa yule aliambiwa amlishe ngamia wake, lakini ule ni mfano tu. Basi una ng'ombe umlishe, ukamfunge mahali, kama ni kumfunga ale majani, au ukamsimamie huko maporini, asende kula mimea ya watu, asiingie kwenye mashamba ya watu. Akiingia kwenye mashamba akiharibu, maanake watakiwa ulipe wewe mwenye ng'ombe yule, sababu amekushinda ng'ombe wako. Au kama utamchukulia majani ng'ombe mlete nyumbani, haya ni wewe. Lakini alhasil, kula kwake ng'ombe wako, kula kwake mbuzi wako, utaratibu atakulaje, atakunywa vipi maji, ni wewe. Na huo ndio Uislamu. Na hasa kwa hawa wasiokuwa Waislamu, kuwatenda wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa yake ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa namna kwanza alivyokuwa akiishi na watu wake. Watu wengine walikuwa wakiona Mtume alivyokuwa akiishi vizuri na watu wake, akiwahurumia watu wake, basi walitamani kuingia kwenye Uislamu na wakaingia. Lakini sasa akikutana na wasiokuwa Waislamu, namna alivyokuwa akiamiliana nao, akikaa nao vizuri, akiwatendea wema, akiwafanyia uadilifu, hili ni moja katika yaliyofanya watu kuingia kwenye Uislamu. Kwa hata sisi Waislamu wa leo tuna nafasi kubwa sana ya kuwalingania watu kwa tabia zetu na matendo yetu. Lakini kama ikiwa wewe Muislamu ndio husogeleki, leo umemtukana huyu, juzi umempiga yule, mara umechukua cha yule. Watu wakikaa wakianza kukuzungumza, kila mtu ana stori yake iliyomfika kuhusu wewe. Hakuna atakayesilimu kwa ajili yako hata mmoja. Na kibaya zaidi ni kwamba wewe itakuwa ni sababu ya kuutukanisha Uislamu, na dhambi ni nyingi sana utakazopata. Tumeambiwa kwamba sisi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu ardhini wa kumjua ni nani mwema nani muovu. Sasa kama wewe yanayozungumzwa kuhusu wewe, kuna watu watatu wanne wote wana picha zako mbaya, wana stori zako mbaya, utafaulu vipi wewe? Ndio pale siku ukija ukifa, sasa watu watazungumza kwamba huyo huyu jamani mbaya huyu, afadhali kafa. Ni yale majeneza mawili yaliyopita mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kwanza watu wakalisifia kweli kweli kwa sifa nzuri, Mtume akasema wajabati. Mpaka huko lajapita jingine, jeneza jingine, maiti mwingine apitishwa, watu wakaanza kuzungumza maneno mabaya kuhusu maiti yule, huyu ana moja mbili tatu. Mtume asema wajabati. Amba wajabati nini? Yule wa kwanza umesema wajabati, huyu wajabati. Akasema yule mumemsifia mazuri, wajabati lahul janna, imemthibitikia pepo yule. Na huyu mumemtajia mabaya, mumemsifia kwa mabaya, wajabati lahu naru, umemthibitikia moto huyu.
Ndo akawaambia nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu ardhini. Kwa hiyo maneno yake bila na pengine hakukuudhi kama kaja na maneno wewe umeona kwa haya, basi weza mjibu vyovyote. So sifa ya muumini. Sifa ya muumini ni maneno yake kuwa matamu. Sifa ya muumini ni vitendo vyake kuwa vizuri. Sifa ya muumini ni kumnyenyekea kila anayekutana naye. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mnyenyekevu. Na ndivyo alivyotufundisha akasema, nyenyekeaneni hata la yabghi ahadun ala ahadin wala yafkhara ahadun ala ahadi, mpaka yoyote asimdhulumu yoyote wala asijifakharishe yoyote juu ya yoyote. Isitokee kwamba kuna mtu anamdhulumu mwenzie, anamfanyia jambo lisilofaa. Isitokee kwamba mtu anajifakharisha na kujiona bora kuliko mwenzake. Maanake ni kwamba tajiri asijifakharishe kwa maskini, mpaka hata alim pia asijifakharishe kwa asiyekuwa na ilmu. Ndio Uislamu unavyoelekeza. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyatendea, yani kuyatenda anayotakiwa kutendwa na kuyawacha anayotakiwa kuachwa. Wal kamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.